Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini, akamwona Abu Umama yuko msikitini mapema sana. Akamuuliza, ya Aba Umama, ma ajlasaka fil masjid fi ghairi waqti as-salah, mbona umeingia msikitini kabla wakati wa sala haijafika, mapema sana, sala bado. Sahaba wa Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, humumun ghalabatni wa duyunun rakabatni, ya Rasulullah, matatizo yamenizidi, dhiki zimenizidi, madeni yamepandamana ya Rasulullah. Allahu akbar. Hali ndio hii, ameingia msikitini mapema, hana raha, dhiki zimemzidi na madeni yamepandamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe ya Abu Umama, awala adulluka ala kalimatin idha qultuhunna faraja Allahu hammak wa qadha dainak. Je, sikufundishi maneno utakapoyasema Allah atakuondoshea dhiki zako, Allah atakuondoshea dhiki zako na kukulipia deni lako? Qala bala ya Rasulullah, nifundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema maneno haya, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Maneno mazito ndugu yangu Islam. Dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan, najilinda kwako ya Rab kutokamana na matatizo na dhiki na huzuni nilizonazo, sina raha. Ya Rabbi, najilinda kwako min alajzi wal kasal, na kushindwa na kazi na kushindwa na moyo wangu, wal kasal, na uvivu ulionao ya Rab. Najilinda kwako ya Rab min aljubni wal bukhl, na uoga na ubakhili. Najilinda kwako ya Rab min qahri min ghalabati ad-dain, na madeni kupandamana, wa qahri rijal, na vitimbi vya watu pia najilinda kwako ya Rab. Akasema Abu Umama, faqultuhunna faadhhaba Allahu hammi wa qadha daini. Nikasema dua hii, maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala akanipa faraja, akanikidhia deni yangu, akaniondoshea dhiki zangu na akanijalia ni mwenye kulipa madeni yangu.